Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Okay. It has been long time since watu wakuone ukiwa Morogoro tena una perform. Belle 9 huyu wa sasa hivi na zamani ana tofauti gani ukiachana kwenye ngoma zake?
Kwa sasa hivi kwanza kuna experience kubwa, lakini pia nimemiss cloud kwa sababu mara nyingi sijaonekana kwenye matamasha makubwa kama hivi. Kwa hiyo kiu yangu ni kubwa zaidi ya muda ambao nilikuwa nao pale. Yeah man.
Vitamin Music ndio inasababisha Belle 9 ana switch kwenye mziki kila kukicha. Watu wameanza mabadiliko kuyaona toka kwenye Baga Movie Selfie mpaka sasa hivi kwenye Dada.
Of course mimi kama mimi ni mtu ambaye na uwezo, ukifuatilia wimbo wangu wa kwanza ulikuwa Sumu ya Penzi, nikatoa Masogange, baadaye nikafanya Nilipe Nisepe. Kwa hiyo nimeshazoea kuswitch, so napenda kuwa mpya kila siku, kuanzia kwenye look mpaka beats ambazo natumia. Kwa hiyo ni katika kutafuta tu utofauti na artist wengine ambao nimewasikiliza kwa muda mrefu na game ambavyo naiona nahitaji kufanya hivyo ili kuendelea kusustain.
Wasanii wengi wamekuwa wakihofia sana kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa ajili ya kupoteza mashabiki wa kike. Tumeona hivyo kwa Shetta, watu wanamkubali lakini ndo anaenda. Tumeona pia wasanii wengi sana wanahofia. Kwako wewe ulijipanga vipi usiwakose fans wa kike baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Mimi siamini kama hiyo mentality ipo kwa sababu sina research ya kutosha. Mimi ninachokijua muziki ni kwa ajili ya watu wote na haijulishi wewe ni nani, kwa sababu kuna watu wana mazingira tofauti lakini still wanafanya na tunawapenda. You see? Tulianza kusikiza muziki kabla tujaanza kufanya. Kwa hiyo hatukuwa tuna concentrate sana kwenye hivyo vitu. Mimi ni shabiki pia wa muziki. Kwa hiyo mimi napenda tu muziki. So naamini pia fans wangu wanapenda muziki wangu na siwezi kuwapoteza. Labda kama nitafanya kitu ambacho kitakuwa sio sawa kwao.
Tuliona wasanii wa Kigoma akisapotiana, tukaona wasanii wa Arusha wanasapotiana, lakini pia sasa hivi tunashuhudia Harmonize anasapoti wa Makonde. Kwa Morogoro mlikuwa mnasapotiana, lakini sasa hivi mnaenda mbele hatua 10, mlienda mbele hatua 10, mmerudi nyuma hatua 20. Nini kimesababisha Morogoro msipeane support kama ilivyokuwa zamani?
Support ya kiaje? Unajua mimi ni msanii ambaye siangalii Morogoro peke yake. Mimi ni msanii ambaye kama umenifuatilia nafanya kazi na msanii yoyote kutoka sehemu yoyote, ili mradi tu awe na kitu ambacho kinaweza kikamsogeza. Nimefanya kazi na wasanii wengi tu. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya Morogoro, mimi nipo kwa ajili ya Tanzania, Afrika Mashariki na dunia. Na kolabo nyingi kutoka Kongo huko, Zaire, I mean Burundi, Europe, kuna kolabo za wasanii wengi ambao watu wengine watu hawafahamu, lakini nimekubali talent zao, nimefanya nao kazi. Kwa hiyo mimi sipo kwa ajili ya sehemu yoyote ile. Mimi nipo kwa ajili sababu ya muziki. Kwa hiyo ukiniambia kwamba tumerudi nyuma, mimi siamini hicho kitu.
Morogoro mnamwenzi vipi Ngwea katika muziki? Kozi amezikwa hapa Morogoro na alikuwa mtu ambaye ana fans kubwa Morogoro licha ya kuwa kwamba East Zoo imetoka Dodoma. Morogoro mnamwenzi vipi Ngwea
Morogoro kwa kweli kitu kama hicho nikisema nikiongelee, nadhani ni kitu ambacho kimekaa kifamilia kwa sababu tumeona mara nyingi watu, yes, ndio nakuja huko kwa sababu mimi nimeshashiriki mara kadhaa kwenye kumwenzi Ngwea, lakini mwisho wa siku unakuja kukuta stories zingine kwamba watu wanatumia jina lake na vitu kama hivyo.
kimziki?
Kwa hiyo niseme tu labda vitu bado havijawa rasmi, lakini kama kuna utaratibu, mimi ni mtu ambaye najitokeza kushiriki. Nimeshiriki pale Maisha Club, ulikuwa ni usiku wa kumwenzi Ngwea. Nimeshashiriki pia, kuna nyingine ilifanyika sikumbuki vizuri, lakini nimeshashiriki mara mbili mara tatu. Yeah.
What's so special about Belle 9?
Special ni kwamba naheshimu kila mtu.
Okay.
Yes.
Thank you for your time.
Nashukuru.